Kwa majina naitwa Rajabu Farjara Rajabu, ni mkazi wa kata ya Mafisa, mtaa wa Mambi.
Ndio.
Lakini nikiwa zangu nyumbani nikapata taarifa kuna mtu ameanguka kwenye mabwawa. Lakini kuja hapa nikashuhudia ni kweli, ni mtu mzima, sio mtoto, alianguka kwenye mabwawa. Ripoti za mwanzo wanasema alipotolewa kidogo alikuwa na hema, lakini baada ya muda mchache akafa kisha ameshatolewa kwenye mabwawa. Sasa sababu ya kuanguka hatujui kwa sababu hatuna historia naye.
Moto wa Mafisa viwandani.
Ndio.
Bahati nzuri tulikuwa tunaenda shamba. Sasa tunafika jirani, unaona jamaa yetu mmoja anamtoa kijana, anamtoa mwenzake kwenye bwawa. Anapomtoa tukasema, ah, yule mtu hapana, atakuwa mtu. Mpaka tukafika jirani tukakuta mtu yule anatolewa kwenye maji. Ndio tulivyoona hivyo. Baada ya kumtoa tukaanza kujiuliza, tunamuonaga tu kijana huwa anapita na mapanga yake, lakini hatujui jina anakotoka hatujui. Ila huwa anapita na mapanga yake kwenda hivi. Huwa tunapita tunaenda mashambani, ndio njia yetu kubwa.
Majina naitwa Hamadi Salum Kinyali, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mambi, kata ya Mafisa, manispaa ya Morogoro.
Ndio.
Nilipata taarifa asubuhi ya leo kama lisali moja nyuma, nilipigiwa simu na mlinzi wa eneo hili la maji taka kwamba bwana, tuna mtu tunamuona kwenye bwawa, tunaomba ufike mwenyekiti. Nikamwambia basi mtoeni. Wakamtoa. Baada kama dakika 10 na mimi nikafika. Nilipofika wakaniambia mtu mwenyewe huyu, lakini akiwa tayari amepoteza maisha.
Ndio.
Baada ya hapo baadhi ya wananchi wakaanza kufika wakamtambua, na bahati nzuri amefika ndugu yake, ni dada yake. Alipofika huyu, baada ya kumuuliza uhusiano wake, akasema mimi huyu ni kaka yangu. Tukamuuliza ana shida gani huyu marehemu, akasema shida yake ana ugonjwa wa kuanguka. Nikamwambia ni sawa kama ana ugonjwa wa kuanguka. Kaendelea kutoa taarifa kwa ndugu na jamaa, lakini pia tumeshatoa taarifa polisi, nadhani wako njiani wanakuja. Wito wangu kwanza si kwa wananchi, kwa serikali, kwa kitengo cha MORUWASA. Hili eneo kwa umuhimu wake ni vyema wakatuzungushia fence, kwa sababu kama pangekuwa na fence eneo hili inawezekana kifo hiki kisingetokea. Kwa hiyo waipe sana umuhimu kipaumbele kuweka fence hapo, kwa sababu hii ni njia watu wanaitumia mara kwa mara, usiku, mchana. Wakiweka fence, vitu vingine kama hivyo vifo vinaweza kuepukika. Lakini wito wangu kwa wananchi wa Mafisa, tutakapopita maeneo haya tusipendelee sana kupita, kwa sababu kwanza si salama kwa usiku, lakini pia hata kama saa hizi si salama. Unaweza ukapita ukapata tu mshtuko kidogo ukaanguka ukapoteza maisha. Kwa hiyo tusipende kupita hivi, kwa sababu zipo njia nyingine za ng'ambo kule, zipo za huku, tusipendelee kuitumia hii njia sana.
Nimepewa taarifa sio muda mrefu, kama nusu saa iliyopita. Sisi tumepewa tu taarifa kwamba kakaangu ametumbukia hapo bwawani,
Ndio.
ndo nimekuja.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.